My peoples, Paul Mackenzie, show me, nionyeshe wapi kuna nyumba mahali nimewafungia wakose kula. Nionyeshe fence nimeweka ndio watu wameshindwa kuenda kukula. Very bad news coming from Good News International Church. At the time of this recording, 112 reported missing. Conflicting reports. Kuna lowest number ni 48, highest number 78 bodies recovered. Mackenzie alikuwa hawker Makueni. After kuwa hawker Makueni akaletwa Malindi. Malindi sijui ni sister yake ama sister in law, something like that, akamsaidia kuwe taxi driver. So akaenda training kutoka kwa taxi driver wengine. Apparently taxi driver fulani amesema wamedu na yeye almost 20 years akiwa taxi driver. Ni ati ni mjamaa mpoa, msocial, alafu akaanza kupreach. Hiyo kupreach anasema alifurahi sana mjamaa ameanza kuhubiri nini nini. Sasa nimeona kwa news fulani apparently alikuwa ameanza church fulani, na hiyo church hiyo ni way back probably 2019 or something before that, ikakuwa demolished juu hawa wasee wa hiyo side walisikia ana preach vitu radical sana. Pia kuna hii yenye imesema MP Aisha Jumwa by then alikuwa ameshaanza kumzushia akisema makarao wamshike juu ana preach against education, na Aisha akasema inamsurprise that huyu msee anakuwa arrested anaachiliwa, kumbe apparently ana bribe makarao ndo anaachiliwa. That is around 2019. In 2023 mjamaa alianza church, ana preach. Among the most radical beliefs zenye ana spread ni one, education is satanic. So akona watu wa university among flock yake, na hiyo time yenye apparently alipelekwa court na akaachiliwa ni juu au university students sijui 23 walipelekwa wakuwe witnesses, walikataa kutestify. Hiyo ilikuwa time amewekwa juu simply ya kupreach against education. Kuna hiyo, kuna women should not plait their hair, kuna you shouldn't go to hospital. Na now this is the cause of all these deaths. Anasema starve yourself to death to meet Jesus. Huyu mjamaa akaona over 800 acres in Kilifi. Sahii nimeona reports zenye zinasema anaishi kama Sonko, anaishi yani donga kwa hiyo compound yake hiyo ya 800, anaishi poa sana, lavish vehicles. Yeye anakula. Amepreach starvation watu 48 to 78 at the time of this recording wali starve to death. At the moment kuna an elderly woman ameshikwa, amekuwa rescued, na immediately alim rescue, Red Cross inasema alikataa medication, amekataa bado kukula. She was forced into an ambulance ndo apelekwe hosi. Pastor amenona, yeye anakula. Anaulizwa, according to police records, anaulizwa mbona yeye anaendelea kukula, anasema he needs the energy to preach God's word. Kuna watoi, kuna wamadha, kuna mabuda na kuna wazae. Air hostess mwenye kila mtu ameona kwa news, msupa, aliuza vitu zake zote akatoka kwa lakini nasikia mtoi wake alikuwa amedai. Akatoka kwa hazi, aliandikia hazi note akimwambia kwa heri, life ilikuwa poa, wata meet in heaven. The biggest prison ni huyo mjamaa ameconvince watu wasikule.
Na akipelekwa kotini hakuna mtu anadare kugo against kwenda kutoa kuwa witness against kesi yake. University students among the brightest wanakata kutestify. Sisahau he's a father of 17. Na reports say that he forces his children to marry each other. It is the will of God. Beshte alikuwa anafanya naye taxi anasema hata yeye alikuwa anaenda hiyo church na alikuwa anafurahia hiyo preaching, lakini after some time akaanza kuona huyu mjamaa ana preach against other religions, so kwake it didn't sit right with him na akajitoa. Mwingine anasema ameshinda, amekuanga hiyo church, lakini saa zile alianza kuona huu pastor anasema ati education is not good, akaona hapana, akajitoa, akaacha wife na watoi. Saa hiyo aliconvince watoi watoke juu watoi alikam kumwambia, "Daddy, si tunaona tuache shule juu pastor amesema hii shule haiwezi." Ndio akabonga na wife. Apparently pia wife akatoka na watoi juu part of conditions za ku attend hii church ni burn your certificates. Mjamaa amefika form 4 na alihit news time ya Huduma Namba. Alikuwa asema Huduma Namba is the mark of the beast. So hiyo ndio time gava ikakuwa rada yake, ikamchukua ikamfungia cell. Alifaa sijui kufunga sijui one year, aliserve time na akatoka. Incitement against, hiyo ndio ilikuwa charge. Haijasemekana wapi alianza kuwa sonko. Wana assume ni followers wake wanatoa do, kama huyo ya hostess aliuza kila kitu sijui worth 2M. Ako na several bank accounts, hawaja reveal how much iko hapo. Ndio unachekia Aisha Jumwa anasema ni corruption ndio inafanya anarudi kwa streets after hizi vitu zote. Jamaa amenona sawa, ana hizi ma cheekbone. Saa hii ako cell, wanangoja kumpeleka court. Apparently pia yeye amesema ako on hunger strike. So let's see. The saddest thing sijui since sijui ni when in Kenya. It's now being called the Shakahola massacre. Almost 78 bodies recovered in shallow graves in 888 acres of land. Seen an interview, I'll put the link in the description, of this guy being asked about the starving followers, and he says, "Show me, nioneshe wapi kuna nyumba mahali nimewafungia wakose kula, nioneshe fence nimeweka ndio watu wameshindwa kuenda kukula. Show me the building, the structure that I have forcefully enclosed these people such that they could not go and eat. Show me a fence, show me a gate that I have put these people in that they cannot leave and go and eat." Exact words. Hiyo link iko hapo kwa description. Biggest prison is this. Your mind. Maswali kadhaa. Ndio watu 112 wapotee mtaani. Hakuna mtu ana notice. Azinawase wote wana come up sahii kusema ati hii church yenyewe 800 acres. Chief, assistant chiefs. As in ndio watu 112 wa disappear. Let me know your thoughts. Weka comments hapo kwa comment section. Wewe unaonaje? Apparently target audience yake ilikuwa watu poor. Lakini sasa mtu kaa hiyo air hostess, hiyo do yote 800 acres labda ni donations kwa church.
So much doesn't add up. Tumesikia cults before, si ati nini. This now is closer to home. Condolences go to the families. Let's wait and see. Comment up.